Naam, tunaendelea. Sisi tunaojinasibu na madhhabi ya salaf tunaamini na kuitakidi bila ya kuwa na shaka kwamba yale mafunzo walioyapokea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wakawapokeza na kuwafundisha vijana wao waliowafuatia ambao ndio at-tabi'in, na matabi'in nao wakawafundisha waliowafuatia, na Uislamu kwa wakati huo ukapata nguvu na ukawa juu. Sisi tunaamini kwa yakini kabisa pasi na shaka ndani yake kwamba ule ndio Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale ndio mafunzo sahihi, na pale ndipo penye salama ya migogoro, mifarakano na kila aina ya tashwishi katika umma huu, na ufumbuzi katika umma huu wa kutoka hapa ulipo kwenda kwenye kilele cha mafanikio ni kupitia kwenye njia hiyo. Hivyo ndivyo tunavyoamini, kwa sababu al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala ana maneno yake anazungumza, anasema: i'lam anna al-islama huwa as-sunna was-sunnatu hiya al-islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Wewe jua na ufahamu ya kwamba Uislamu ni yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ile sunna, na ile sunna ndiyo Uislamu wenyewe. Haitawezekana kisimame kimoja kinyume na kingine, kwamba eti uwepo Uislamu bila ya watu kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lisilowezekana. Au watu wadai kwamba wafuata sunna pasi na Uislamu ni jambo lisilowezekana. Katika maneno yake kwenye kitabu chake Sharh Sunna ukurasa wa 46 akasema pia, wa'lam rahimakallahu annahu la yatimmu islamu 'abdin hatta yakuna muttabi'an musaddiqan musalliman. Fahamu kwamba haiwezekani kutimia Uislamu wa mtu yoyote mpaka mtu huyu awe ni mwenye kufuata, tena mwenye kusadikisha, mwenye kujisalimisha kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman za'ama annahu qad baqiya shay'un min amri al-islam lam yakfunahu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqad kadhabahum. Yoyote atakayedai ya kwamba kumebakia jambo fulani katika mambo ya Uislamu, mambo hayo hawakututosha nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyo tayari ashawafanya wale ni waongo, ashawakadhibisha wale na kuona wale ni waongo, kwamba kuna jambo hilo masahaba wao hawakulijua na wala sisi hatuna haja kuangalia wao walifanyaje jambo hilo, walitekeleza vipi jambo hilo. Tunaweza kutekeleza mambo kivyetu vyetu. Atakayedai jambo hilo tayari ashawatia kwenye uongo masahaba. Wakafa bihi furqatan wa ta'nan alayhim, na hilo litatosha kabisa kuleta mgawanyiko na kuwatusi masahaba. Litatosheleza hilo kuwa jambo hilo ndio chanzo cha mgawanyiko na ni jambo litakalopelekea kuwatusi masahaba. Kisha akasema wa huwa mubtadi'un, na kihakika kabisa yeye ndiye mzushi, tena dhalum mudhillun, ni mtu aliyepotea mwenye kuwapoteza watu. Muhdithun fil islami ma laysa fihi, huyo ni mwenye kutaka kuzusha katika Uislamu mambo yasiyokuwamo. Ndiyo maana al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, Imam Ahmad bin Hanbal, mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i na wengineo katika maimamu wakubwa kabisa, mashehe zake ni wanawazuoni wakubwa, akiwemo al-Imam Shafi'i. Imam Shafi'i kutoka Baghdad anasema, mimi nimeondoka kule Baghdad kule Iraq, sijawahi kumuona mtu mwenye akili mwenye ufahamu mkubwa kama Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad ameandika kitabu chaitwa Usulu Sunna. Anasema usulu sunnati indana at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waliqtida'u bihim. Misingi ya sunna kwetu sisi Sisi tunaojinasibu na madhhabi ya salaf, misingi yetu ya sunna na kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sisi kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata masahaba, wa tarkul bid'i, na kuachana na mambo ya uzushi. Huo ndio msingi wetu sisi. Na watu wakiwa katika msingi huo, Allah anawahifadhi na kuwaweka katika mahali pa amani kwenye dini yao, katika mambo ya itikadi, mambo ya ibada, akhlaq na kila kitu. Na hapo ndipo itakapopatikana jamaa ya Waislamu, Waislamu watarudi kwa sehemu moja. Pia Alimamu al-Barbahari katika maneno yake katika Sharh Sunna ukurasa wa 59 anasema, wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaatu hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, msingi ambao jamaa ule umoja utajengwa juu yake ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rahimahumullah, na Allah wao awarehemu wao, wa hum ahlus sunnati wal jamaa, na wao ndio watu kushikamana na sunna na kushikamana na umoja na jamaa ya Kiislamu. Faman lam ya'khudh anhum, yoyote ambaye hatachukua dini kutoka kwao, faqad dhalla wa btadaa, huyo atakuwa amepotea na atakuwa amezua. Wa kullu bid'atin dalala wadhalalatu wa ahluha fi an-nar, na kila uzushi ni upotevu na upotevu na watu wake watakuwa katika moto. Nimeeleweka katika hili? Kwa hiyo tukitaka umoja na tukitaka Uislamu sahihi, basi ni kushikamana na njia ya as-salaf, masahaba na wanafunzi wa masahaba na waliokuja baada ya wanafunzi wa masahaba, atba'u tabi'in, maimamu waliokuja baada yao, kina al-Imamu Malik ibn Anas, imamu Dari al-Hijra, imamu wa pale Madina. Katika wakati wake hakuna mtu anaruhusiwa kutoa fatwa na Malik yuko pale, ndio shekhi wake al-Imamu Shafi'i. Yani hawa watu mnawataja, kwa mfano al-Imamu Malik. Imam Malik amefariki mwaka 179 Hijiria, mapema kabisa, mwaka 170. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki mwanzoni mwa mwaka wa 11 Hijiria. Sasa mwaka wa 179 ndio amefariki al-Imamu Malik, mzee kabisa, mtu mzima. Na wale waliokuwa katika wakati wake kina Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, kina Sufyanu ibn Sa'id al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna al-Hilali, kina al-Auza'i. Hiyo ndio tabaka yao, ndio wale walioishi katika zama zile. Hawa wamesoma kwa wanafunzi wa maswahaba. Hawa ni wanafunzi waliosoma kwa wanafunzi wa maswahaba. Imamu Malik walimu wake waliomsomesha yeye, walimu wake wamesoma kwa maswahaba. Salim ni mtoto Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Nafi' ni maula na alikuwa mtumwa wa Abdullah ibn Umar, akamwacha huru akawa mwana wa chuoni. Huyu ni shekhe wake al-Imam Malik, na ni wengi mashekhe wa aina hiyo ambao Imam Malik anapokea kutoka kwao. Kwa hiyo hawa wamesoma kwa wanafunzi wa masahaba na wao wakawasomesha wenzao. Katika wale wasomesha ni al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi wa rahimallahu a'immatal muslimin. Kwa hiyo hawa ndio wamechukua ile dini safi kabisa ndani ya kizazi kile, zile karne tatu bora. Sisi tunatakiwa Uislamu wetu na matendo yetu ya Uislamu tuige kutoka pale, na mafunzo yao yapo. Tunapozozana tuangalie sasa tutatatua vipi mizozo yetu. Jambo hili lilikuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilikuwa hivi, sawa? Hapana, basi tuliache, litatuletea mtihani. Usije ukasema mambo haya wazee wetu tangu zamani. Zamani unayozungumza wewe ni ipi? Yaani wewe wasema zamani ipi? Mashekhe humu miaka 200 iliyopita walikuwa wafanya hivi. Miaka 200 nini kwenye Uislamu? Sijuzi. Miaka 200 lini? Kwa hiyo sisi tutazungumza vitu serious kabisa. Wewe unafanya utani bwana. Tutazungumza jambo sema mashekhe walikuja humu bwana, shekhe wake kasoma fulani kwa fulani na fulani kasoma kwa fulani, ukipiga hesabu ni miaka 160. Sisi tutazungumza vitu yani sijui hawaelewi au vipi jamaa zetu. Tutazungumza kule, usizungumze hapa. Mnanielewa? Kwa hiyo hatuzungumzi vitu vya jana na juzi, tunazungumza kwenye asili ya Uislamu. Nitataja mifano mimi Mifano hii huwa mara nyingi, kwa mfano sisi tunatofautiana madhhabi ambayo imewahi hapa katika ukanda wa Afrika Mashariki ni madhhabi ya usufi, tasawuf. Hii ni darasa ndefu sana, kwa sababu kuna haja kueleza usufi ni nini na chanzo chake ni kipi. Lakini katika vitu ambavyo vimechangia kurudisha nyuma Uislamu kwa kiwango cha juu kabisa ni at-tasawuf. Sio tasawuf ule usufia. Hapo kale ilikuwa tasawuf ina maana zuhud, watu kujiepusha na maladhati dunia na mambo ya kilimwengu na nini, ilikuwa maana yake ni hiyo. Kisha watu wakaingiza shatahati zao na mambo mbalimbali, wakaweka taratibu na mifumo ambayo hawakuwa nayo juu yake salaf. Leo ikisemwa dhikri, kwamba tutafanya dhikri, basi badala ya watu kuchukua tafsiri ya dhikri ile ya masahaba na tabi'in, wachukua tafsiri ya dhikri kwamba ile ile dhikri basi ni ile inayofanya na masufi. Dhikri ni ipi? Ha? Awasema si kukohoa, nyinyi hamuelewi. Yaani ukifanya ho vile anasema kule sio kukohoa, nyinyi hamjaelewa. Yaani tufanye sisi wapumbavu mkukohoa hivi. Wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hiyo ni Allah, wewe hujaiona tu, ni Allah hiyo. Hiyo hiyo ni Allah hiyo. Tujalie kweli hiyo ni Allah. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba na tabi'in katika kuleta ibada hii. Mzozo umeisha hapo. Mzozo kwisha. Ukituthibitishia kweli kwamba hata maswahaba walikuwa na wao walipokuwa wakitaka kumdhukuru Allah, badala ya kusema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, walikuwa wasema ah ah ah. Sawa. Wallahi hawawezi kuleta hata nusu ya ukurasa au nusu ya karatasi ya jambo hili. Hawana ushahidi nalo. Ni vitu vimetungwa barawa tu hapo. Hapo Brava hapa Kismayu, Barawa hapa Somalia. Hivi ni vitu vitungwa hapa Somalia. Yaani hata hujafika Horn of Africa hapo kwenye pembe ya Afrika, hujavuka hata bahari. Kuna mtu mjanja mmoja tukatunga pale akawaletea watu. Mwambie silsila imekwenda mpaka kwa al-Barawi hivi. Wapewa silsila watu 40. Tutasema labda maswahaba hivi, au kila maswahaba hao. Kumbe mjanja mmoja tu yuko hapo Barawa alikuwa. Ndio kawekea utaratibu mfanye hivi. Sasa dini lazima iharibike kwa utaratibu huo. Angalia wale Bani Israila waliambiwa waingie katika ardhi al-muqaddasa ile, waingie sujada, alafu waqulu hitta, semeni hitta. Wale wakawa wanaingia ili kukhalifu amri Allah, wakawa wanaingia katika mji ule ala astahihim, wakisota hivi kwa makalio yao, wakiingia, hawataki kuingia kwa kusujudu. Alafu badala ya kusema hitta wakaongeza nuni baina ya ha na ta, ikawa ni hinta. Wakawa wanaongeza maneno pale, semeni hitta, wanasema hinta. Hinta maana yake ni ngano. Ili mradi tu wabadilishe ile mafunzo ya Allah jalla wa ala. Pasema hivi, wao wasema hivi, fanyeni vile, wafanya vile. Sasa ndio hawa, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Enyi mlioamini nyinyi, mdhukuruni Allah, kumdhukuru kwa wingi na mumsabihi asubuhi na jioni. Sawa? Akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifa nadhkuru rabbana wa kaifa nusabbihuhu. Adhkari zote zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watabaqaha ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hakuna a wala eh. Wajua hata kwenye Qur'ani imekuja huwa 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 Allahu, pia imekuja ana ana, imekuja anta. Sawa? La ilaha illa anta. Sasa mbona unasema anta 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 anta? Wankusudia nani? Wenyewe wanasema al-mahbubu al-a'zam. Huu ni mfano nawapigia kuonyesha kwamba kuna watu wanakusudia kwa makusudi, yuharifuna al-kalima an mawadhihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani pia anawahimiza Waislamu, Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema kwa sababu ya fadhila za Allah na rehma zake. Fadhila ya Allah Uislamu tutafsiri hivi na rehma zake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende tafsiri hiyo hiyo. Kwa sababu ya hayo mfurahike. Mimi nataka kuwauliza masahaba wa kina Ibn Mas'udi walipoteremshiwa aya hii kwamba mfurahike, wao walifanyaje? Sasa hiki ni kitanzi cha shaba kinachowanyonga. Wewe waulize walifanyaje? Ndio walichukua ngoma sasa na wakaanza kupiga na kucheza. Kwa nini? Tumeambiwa tufurahike. La, lete hata herufi moja inayoashiria hilo, hawana. Kwa turudini katika Uislamu ule Uislamu wa wale. Miaka kama 10, miaka mingapi hapa nyuma ilipita, waliadhimisha kutimia kwa miaka 100 tangu kuasisiwa kwa Maulid katika ukanda wa Afrika Mashariki. Miaka 100. Kumbe hata mzungu alikuwa kashakuja. Walisherekea kwa kutimiza miaka 100 ya Maulid. Wajerumani walikuwa tayari washakuja, Waingereza washakuja, Wareno waliotangulia siku nyingi ilikuwa tayari wapo. Mnanielewa ninachokisema? Kweli ni vitu vimekuja juzi juzi. Ule Uislamu ule wa masahaba ule ndio madhhabi ya salaf yale. Sisi tunautaka ule. Na ndivyo tunawalingania watu waujue Uislamu ule. Tuko mbali sana, wakati umerefuka sana. Madhaifu yetu ni mengi sana, lakini hayo hayatupelekei sisi kupigania Uislamu ule. Ni lazima tuujue Uislamu ule. Waliitakidi vipi? Kwa sababu Qur'ani yatutisha, yatuambia fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Kama wao wataamini mfano wa mlivyoamini nyinyi masahaba, basi hapo watakuwa wameongoka. Tunatishiwa sisi. Na kama wao watakengeuka wasiamini kama mlivyoamini nyinyi, basi watakuwa bado wamo ndani ya uovu na upinzani. Kwa hiyo lazima tuitafute imani yao ilikuwa vipi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao walikuwa wakiyafanyia vipi mafundisho Mtume صلى الله عليه wasallam, wakiyafanyia kazi kwa namna gani katika mambo ya ibada. Ndio pale tukasema sisi tunalingania kwenye madhhabi ya salaf, watu wajinasibu na wale. Si masala ya nisba tu kwamba mimi salafi. Uislamu wako uwe katika sura ile na mwenendo ule na misingi ile, kiitikadi, kiibada, kiakhlaq, maadili pia, na mwenendo wako na silka yako na maisha yako. Na huu msimamo huu unahitaji elimu. Unahitaji elimu, lazima ujue, alafu ndio uweze kufanya. Ujinga katika madhhabi hii ni mwiko kabisa, hautakiwi. Lazima ujue. Na njia yoyote inayokhalifu njia ya masahaba na njia ya salafu salih haiwezi kuwa sawa, ni ya makosa. Kwa hiyo wakati huo huo tunalazimika kuwabainishia watu, jamani, njia hii si sawa. Na ndio maana ukaona kwamba bwana rududi nyingi hivi hivi, raddi yule, raddi yule, ndio njia hiyo, na ndio Qur'ani ilivyotufundisha kuzipambanua aya, zinapambanuliwa aya, makundi na watu wanapambanuliwa ili watu wajue. Na kila mmoja utakuta ataka kujinasibisha na salaf, kwamba na sisi pia jua tangu zamani pia tulikuwa tukitumia jina hili, jina la usalafi. Siona hapa tumeandika salafi sisi. Kuandika ni kitu kingine na kufanyia kazi na utabiki usalafi ni kitu kingine. Na madhhabi ya salafi haya isipokuwa haki, hakuna batili ndani yake. Sasa huu ni utangulizi tu wa muhadhara wetu, na kesho insha Allah tutaendelea tena. Mwisho nataka nimalizie na maneno yafuatayo. Katika Uislamu leo vijana wengi na wazee wao wa zama hizi wamepatwa na mtihani wa kusoma soma na kuwafuatilia watu wengi kwenye mitandao. Amsikiliza huyu, mara amsikiliza yule, mara tayari kashatatizwa. Sisi na saa zetu kwanza soma.
Soma dini yako ufikie, sio lazima uwe shekhe mwana wa chuoni mkubwa, ufikie kwenye kiwango ambacho huwezi kudanganywa kirahisi, yani huwezi kudanganyika. Sio kwamba mtu mjinga tu kaja kaandika na yeye akutatiza. La, kuna watu wadanganywa kwenye swala zao, wanadanganywa katika saumu zao, wanadanganywa katika akida zao, hawajui kwa sababu mtu akasema neno tu, sasa hii vipi hapa, tayari kashatizika. Watakiwa usome kiasi ambacho hudanganyiki kirahisi na watu wajinga wajinga. Kweli kuna mambo ya kutatiza yako ndani huko ya kielimu utakutana nayo, lakini ukishakuwa na misingi yako imara na madhubuti, utajua umuulize nani, uulize vipi, au utarejea wapi, utaangalia nini. Kwa hiyo unaihami dini yako popote pale wewe ulipo. Haitakufanya kwamba usiwaulize wenye kujua, lakini haitakuruhusu kuwauliza wasiojua. Mnanielewa ninachosema? Wewe ukisoma ukifika kwenye kiwango fulani cha kawaida tu, kuna watu wengi ambao wanaonekana leo ni mashekhe, si mashekhe, hawajui kitu katika dini ya Allah, ni wajanja tu wa mjini. Sasa wewe ukishafika kwenye level yake ile, utajua kwamba nimuulize nani hapa, huyu si shekhe. Lakini ukiwa uko chini huko utawauliza wajinga kama wewe, bali wengine utakuwa umewazidi, wale ni werevu tu wa kuzungumza. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah hata inyakua elimu akaitoa pap, akainyakua kutoka kwenye nyoyo za waja, ikawa watu sasa hawajui tena, mmelala asubuhi mkiamka elimu haipo vifuani. La, lakini elimu itachukuliwa na itaondolewa kwa kufishwa wanawavyoni wenye kujua. Watu walikuwa wanaojua wapo, lakini kizazi kile kimedharau, hakikusoma. Kwa yule mjuzi wao kafa, elimu hakuna tena, wamebaki mazuzu matupu yatazamana hivi. Sasa nani awe ndio mufti wao? Wachagua mjinga aliye na afadhali kwao. Watu watawafanya viongozi wao kuwa ni wajinga, alafu watawauliza wale wajinga, ajua kabisa huyu ni mjinga, lakini asema sana huyu, amemzidi maarifa. Ataulizwa mjinga yule, naye atatoa fatwa pasi na ilmu, atapotea yeye mwenyewe na atawapoteza watu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya, usome utoke katika level hiyo. Itakufahamisha na kujulisha kwamba wewe unatakiwa umuulize nani katika jambo la dini yako. Kwa nini? Kwa sababu la udhra li ahadi min dalalatin rakibaha hasibaha huda, hapana udhuru wa mtu yoyote aliyeingia katika upotevu akidhania kwamba huo ni uongofu. Hakuna udhuru. Wala fi huda tarakahu hasibahu dalala, wala hapana udhuru kwa mtu yoyote aliyeingia katika uongofu aliyouacha akidhania kwamba ni upotevu. Mimi nilijua salafi kitu kibaya hiki nikaacha. Hakuna udhuru huo. Kwa nini? Faqad buyinatil umur, mambo yashabainishwa, mambo yote yamewekwa wazi. Wa thabatatil hujja, na hujja zimethibiti. Wanqata'a al-udhru, na udhuru umeshakatika. Tumeelewana? Sasa nyinyi vijana mnaosoma ma university huko, mnaosoma wapi wapi wapi, na vijana wengine wa mtaani, hakuna udhuru wa wewe kutokujua haki. Kaa ujifunze dini yako, upate salama kwenye dini yako, uijue madhhabi ya salafi, kwani masahaba walikuwa wakiishi vipi na njia yao ni ipi, walikuwa wakitaamali vipi na watawala, kwa sababu masahaba wamepita katika vipindi tofauti na tabi'i na kadhalika, wameishi katika vipindi tofauti. Baadhi ya nyakati kumekuja watawala madhalim, wasusuavu, wao waliishi vipi? Dawa yetu inatufundisha sisi na utaratibu wetu unatufundisha sisi. Tunaishi chini ya mtawala mkatili kabisa, mathalan dhalimu kabisa, au si Muislamu. Je, tukihamasishwa tufanye maandamano tutafanya? Usipofanya, wewe kibaraka. Dawa salafia imepita katika njia zote hizo na tuhuma nyingi tu, lakini hakuna njia hata moja iliyofanikiwa isipokuwa ile njia ya waliopita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kuja mtu, bwana jihadi bwana, masahaba walikuwa wakipigana jihadi Uhud, unaona ile Hunain, usikubali bwana.
Wewe ukisoma utajua kwamba hii ni jihadi au si jihadi. Lazima bwana watu wampe bai'a Abu Bakar al-Baghdadi khalifa. Kila tunapozidi kuelewesha, nyinyi vibaraka, nyinyi mwatumwa na Muamerika. Hawa ulizeni leo Abu Bakar al-Baghdadi yuko wapi? Nani? Hayo fitna ya Usama bin Laden watu wamepita kwa tabu. Kila wanavyoelewesha watu hawaelewi. Baadaye kumbe bwana Usama bin Laden alikuwa ni kibaraka wa Marekani bwana. Wao ndio wajua leo sasa. Na wengine mpaka leo hawajui. Simenielewa? Wale ndio wanaume bwana, salafu wale. Hakuna kitu shekhi. Wewe ni mjinga tu. Kwa sababu hujajua dini yako. Hujaisoma dini yako. Hujajua haki ni ipi na batili ni ipi. Wewe ukidanganywa na hamasa tuna tayari ushamasika. Kwa nini mambo ya umeme umeyasomea vizuri kabisa na wayajua? Kwa nini umesomea maparachichi, umesomea mapapai, wayajua vizuri kabisa? Lakini jambo la kukuingiza katika aljanna na kukuepusha na nar, wewe ni mjinga, hujui. Kwa nini? Mimi nauliza nyinyi watu wanafunzi wa vyuo, kuna mambo mwayajua kabisa vizuri kabisa, mwakokotoa mahesabu vizuri kabisa, ili iweje? Ili upate kazi. Hayo ushapata, alafu hatusemi kwamba muache masomo msisome, lakini nauliza hii dini yenu mmwachia nani? Mimi nawaambia hakuna kitu ambacho kinahitajiwa kutiliwa umakini kabisa kama dini. Usikubali kumwachia dini yako mtu mfukoni mwake. Isome dini yako kiasi ambacho waweza kuyatekeleza yale mambo ya wajibu juu yako. Swala yako una hakika nayo kama ilivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ulivyoiswali masahaba. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anawaambia, siku nyingine apanda juu ya mimbari anaswali, anawaambia masahaba, sallu kama raaitumuni usalli, hebu swalini kama mnavyoniona mimi ninavyoswali hapa. Kwani singewacha kila mmoja akaswali peke yake tu anapojua yeye, Allahu akbar, yule kainama hivi, yule kainuka vile. Lakini kuna umuhimu wa wao kumtazama yeye ili waje wawasimulie watu wengine. Sisi tumemuona Mtume swalla salam akiswali hivi, mnaelewa? Wakayapokea yale na wao wakawafundisha watu, vizazi vikafundishana mpaka yamefika kwetu, yamo yamejaa, sisi hatutaki kuyajua. Alafu jidai wewe Muislamu. Muislamu wa vipi sasa? Uislamu uko mbele yako hivi, lakini wewe huutaki, washabikia tu, kazi yako kushabikia tu kwenye mitandao, piga wa comment tu, wewe kazi yako ni hiyo tu, huna ujualo. Hii sio dini ya sawasawa. Dini ya sawasawa ni kuwa na yakini katika misingi ya dini yako, kwenye itikadi yako, mtu akudanganyi, kwenye swala yako, kwenye saumu yako, kwenye zaka zako, zile arkanul islami al-khamsa, wewe huna wasiwasi. Katika arkanul imani sita, wewe huna wasiwasi juu yake. Yako wazi mambo, faqad buyinatil umur wa thabatatil hujja, kila kitu kimebainishwa Sheikh. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu kuyajua madhhabi ya salaf, na ndiyo haki, na hatuna udhuru juu ya hilo. Nasallallahu lana wa lakum alafiyata wassalama. Kwa leo insha Allah tutafikia hapa, kesho tutakuja kuendelea na mambo mengine, na hususan tutakuja kuelezea misingi ya dawa ya salafia. Tukishafahamu misingi, basi kinyume chake kitakuwa dhahiri juu yetu biidhnillah. Nimerefusha mazungumzo, alafwa minkum. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.